Karibu kwa mara nyingine katika uchambuzi wa kitabu cha Eat That Frog, kitabu kilichoandikwa na Brian Tracy, na kitabu hiki kina mbinu 21 za kufanya wewe uweze kuepukana na tabia ya kughairisha mambo. Badala yake uwe mtu wa kufanya na kuweka kwenye vitendo vile vitu ambavyo unaona kwamba vipo kwenye malengo yako, vipo kwenye maisha yako, vinapaswa kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kama umekuwa ni mtu wa kughairisha malengo au vitu vingine vyote, basi hiki kitabu kinakufaa sana, na hebu fuatilia huu uchambuzi mwanzo mpaka mwisho, utaweza kupata mengi sana yatakayokuwa yenye manufaa kwako na kwa watu wa karibu yako ambao pengine unaweza kupenda kuwasaidia kutumia hizi mbinu 21 zilizo katika hiki kitabu. Kwa tafsiri sio rasmi, tunaweza kusema kwamba eat that frog ni mle chura huyo. Sasa kwa nini mwandishi anasema mle chura huyo? Mwandishi anasema kwamba chura ni shughuli, kazi au majukumu yaliyo mbele yako. Na kila siku unavyoamka asubuhi kuna majukumu, kuna kazi, kuna vitu ambavyo unapaswa kufanya, na hiyo vitu ndivyo chura. Sasa mwandishi anasema kwamba kama kuna chura wawili ambao unapaswa kuwala, anza kumla yule ambaye ana sura mbaya mbaya, yule ambaye anakuogofya kumla, huyo ndiye chura unayepaswa kuanza kumla. Hii ndio kusema kwamba kama una majukumu mawili, matatu, manne ambayo wewe unapaswa kuyafanya ndani ya siku yako, basi anza na lile jukumu ambalo linaonekana ni kubwa, lile jukumu ambalo linaonekana linakuogofya. Kwa nini kuanza na hilo jukumu? Kwa sababu mwanzoni unapoamka asubuhi bado unakuwa una nguvu, bado unakuwa una uwezo, bado unakuwa akili yako inafanya kazi kwa 100%. Sasa hamna haja ya wewe kuanza kufanya vitu vidogo vidogo ambavyo vitakuchosha, alafu ifike mwisho wa siku uwe hujafanya majukumu makubwa ambayo yalikuwa yanapaswa hasa kufanyika. Mwandishi anasema kwamba asilimia kubwa sana ya watu huweka nguvu katika vitu vidogo, vitu vidogo vidogo. Hebu fikiria mtu anaamka kama asubuhi, anaanza kuingia WhatsApp, anaanza kujibu email, anaanza kujibu jumbe fupi zilizopigwa jana usiku. Hivyo vitu vyote vinakuwa vinachukua nguvu, vinakuwa vinazidi kukuchosha, lakini mwisho wa siku unakuwa hujazalisha kazi za maana. Na badala yake anaachana na yale majukumu ambayo yanamwelekeza yeye kwenye malengo yake. Kwa hiyo mwisho siku mtu anajikuta amechoka, lakini hamna kazi ya maana ambayo amefanya. Kwa hiyo unahitaji kuachana na hili, na badala yake unahitaji kuanza kuwekeza nguvu zako kwenye vile vitu ambavyo vinakupa matokeo makubwa, badala ya kuwekeza nguvu kwenye vitu ambavyo vinakupa matokeo madogo. Sasa mwandishi anasema kwamba haileti maana kama kuna chura ambayo unapaswa kumla mbele yako, alafu kakaa unaanza kumtazama hivi, huyu chura ni mle au niachane naye? Anasema unachohitaji kufanya ni kuchukua hatua mara moja. Mchukue yule chura na anza kumla bila kuchelewa. Kwa hiyo hicho ni kitabu muhimu sana cha Eat That Frog cha mwandishi Brian Tracy, na hapa naenda kushirikisha tu vitu vingine viwili, njia mbili ambazo zitakusaidia wewe kuepukana na tabia ya kughairisha. Natumai baada ya hapa wewe mwenyewe utachukua hiki kitabu moja kwa moja na kuanza kukisoma. Njia ya kwanza ambayo mwandishi ameieleza kwenye kitabu ya kuachana na kughairisha ni kuhakikisha kwamba unakuwa na mpango maalum, au unajua ni kitu gani hasa kwenye maisha yako unahitaji. Hivi ushawahi kujiuliza ni kitu gani unahitaji kwenye maisha yako? Unaweza ukaandika chini ni kitu gani unahitaji kwenye maisha yako. Sasa mwandishi anasema ili uweze kuwala vyura vizuri, lazima kwanza uanze kujua ni vitu gani unahitaji kwenye maisha yako. Na ili kitu hiki kiweze kufanikiwa, unapaswa kufuata hatua zifuatazo. Kwanza, amua ni kitu gani ambacho unahitaji. Baada ya hapo, andika chini kile kitu ambacho unakihitaji. Usiishie tu kuwa nacho kichwani. Watu wengi huwa wanakuwa na vitu vingi kichwani, lakini huwa hawafanyii kazi, na muda mwingine huwa wanavisahau. Badala ya kuwa na vitu kichwani, viandike chini. Ukishaviandika chini, Hatua ya tatu, weka tarehe ya mwisho ambapo vitu hivyo vinapaswa kukamilika. Je, ni mwanzoni? Je, ni katikati mwa mwaka au ni mwishoni mwa mwaka? Tarehe ngapi? Siku gani? Mwezi gani? Na hata saa weka. Weka deadline ya lini utaweza kukamilisha hicho kitu. Hatua nyingine, hatua ya nne hiyo, fanya kitu kila siku kuelekea hilo lengo ambalo umejiwekea. Usisubiri. Unajua kwa mfano kuna watu huwa wanashangaza. Mwanzoni mwa mwaka wanaweka malengo mazuri, wanaweka malengo makubwa ambayo wanakuja kuyafanyia. Lakini mwisho wa siku hawayafanyii kazi, wanasubiria tu mwisho wa mwaka ili waweze kuyafanyia kazi yale malengo. Na kinachotokea ni nini? Hawawezi kuyafikia yale malengo kwa sababu walisubiri tu siku moja. Matokeo makubwa huwa hayaji ndani ya siku moja. Badala yake ni muunganiko wa siku nyingi kwa pamoja. Zile siku nyingi kwa pamoja ndizo zinazotuletea au ndizo zinazotupelekea kuweza kufikia kwenye malengo na mafanikio makubwa sana. Sasa hakikisha kwamba kila siku unafanya kitu ili uweze kulifikia hilo lengo lako. Sasa lakini pia unapaswa kuandika kila kitu ambacho wewe unahitaji kuweza kufikia hilo lengo. Angalia mazingira yako yaliyokuzunguka yana nini. Angalia ni vitu gani, ni hatua gani ambazo utapaswa kupitia kabla ya kulifikia hilo lengo lako. Na ukishajua sasa, baada ndo uchukue hatua hizo kila siku. Sasa mwisho kabisa na muhimu sana ni kwamba usiishie njiani. Usifanye kile kitu na baadaye ukaishia njiani. Nimekwambia mwanzoni kwamba kuna watu wanaweka mipango na mwishoni wanasubiri mwisho wa mwaka kuja kuifanyia kazi. Wanafunzi wanajua kwamba kuna kipindi fulani watakuwa na mitihani, lakini wanasubiri wiki ya mwisho au siku ya mwisho kabla mtihani ndo wanakuja kusoma. Badala yake wewe ujiwekee utaratibu kwamba utafanya kitu kila siku, hata kama ni kidogo, lakini utafanya kitu kila siku. Lakini kitu kingine kwamba hautaishia njiani. Utahakikisha kitu chochote kile ulichokianzisha unakikamilisha. Hebu mara zote kuwa mtu au fahamika kama mtu ambaye akianzisha kitu lazima akifikishe mwisho. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo tunaiona kutoka kwenye kitabu cha Brian Tracy cha Eat That Frog. Njia ya pili ni kwamba unapaswa kuitumia kanuni ya 80-20. Kanuni ya 80-20 inasema kwamba 80% ya matokeo yako unayoyapata yanatokana na 20% ya nguvu kazi unayoiweka kwenye yale matokeo. Kwa hiyo kitu chochote kile ambacho unakipata kwenye maisha yako, matokeo makubwa unayoyapata yanatokana tu na vitu kidogo ambavyo unakuwa umewekeza. Hii kanuni alikuja kuigundua mtu mmoja anayejulikana kama Vilfredo Pareto, ambaye katika tafiti zake aligundua 80% ya ardhi inamilikiwa na 20% ya watu. Sasa hii kanuni imekuja kufanya kazi katika kila eneo la maisha yetu. 80% ya kipato chako inatokana na 20% ya bidhaa zako. 80% ya kipato chako inatokana na 20% ya wateja wako. 80% ya bidhaa zako, 20% ya bidhaa zako zinaingiza kipato 80%. 20% ya kazi kidogo unazozifanya ndizo zinakupatia matokeo makubwa ambayo sana 80%. Kwa hiyo ukijua hii kanuni ya 80-20, hutajishughulisha na kila kitu, hutahangaika na kila kitu. Badala yake utachagua vitu vichache, na hivyo hivyo vitu vichache ndivyo utakuwa unafanyia kazi, kwa sababu hivyo vitu vichache vina uwezo wa kupelekea wewe kwenye mafanikio na matokeo makubwa sana. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako. Nimeweza kushirikisha tu hizo njia chache. Nikusihi sana uweze kuchukua kitabu cha Eat That Frog kilichoandikwa na Brian Tracy. Kina vitu vingi sana ndani yake na ambavyo na uhakika vitaweza kusukuma na vitaweza kusaidia wewe kuweza kufikia hatua kubwa sana kwenye maisha yako. Eat that frog. Eat that frog. Tukutane kwenye jukwaa la wana mafanikio. Usisahau kushare, kulike, comment na kusubscribe.